Hello, habari wafugaji wenzetu, karibuni tena Mulap Farm na karibuni katika channel yetu ya Mulap. Mimi ni director naitwa Dennis na ni mmoja director kwenye shamba letu la Mulap Farm. Na kwa wale wageni, karibuni sana katika channel yetu, na tupo katika kipindi cha mapumziko cha likizo, na sisi kama shamba tumeenda kidogo kufanya tunasema in English planning na kustrategize. So nikaamua kutengeneza hii video niweze kushare na familia yetu ya YouTube pia kwa vile ambavyo tumefikiria na kushauri pia vitu gani vya kuwaambia kwa mwaka huu 2023 na mwaka unakuja na 2024, namna gani ya kujiandaa na challenge gani ambazo tumezipata, mafanikio gani ambayo tumeyapata na tutegemea kwenda wapi. So kama unavyoona video ya leo, hatuko shambani, tupo this executive place, tupo tuna strategize, tunapanga, tuna plan. So kitu cha kwanza ambacho nataka niongee au kukushauri, kama wewe ni mpya katika ufugaji au ukulima, especially ufugaji, kitu ambacho tumejifunza kwamba watu wengi hawana nguvu ya kuanza. Cha kwanza, tunapomaliza huu mwaka, katika mipango yako na upanga, tafuta nguvu ya kuanza ili mwaka unaoanza 2024 au mwaka ujao 2024 uweze kuanza katika hali yoyote, katika level yoyote, kama ni chini, kama ni kidogo, kama katikati, anza. Kwa cha kwanza kabisa lazima ujidhatiti au uamue kuanza. Hicho ndio kitu ambacho kimetusaidia sisi kama Mulap Farm kuweza kufika kama tulipofika sasa hivi. Na utapoanza kuna vitu vingi vya kujifunza. Lazima uwe na mpango maalum ambao wewe binafsi umeamua kusema mimi nataka kuanza kufuga, na uko tayari kwa safari ya kufuga, na uko tayari kufanya vitu vyote vinavyohitajika ili ufanikiwe katika ufugaji wako. Aidha kama ni ufugaji wa kawaida au ufugaji ambao unatumia hela nyingi kuanza, ni wewe kutokana na malengo yako na jinsi ambavyo unaona utaweza kuachieve hicho ambacho unataka kuachieve. Kwa hiyo nawasihi sana ili mwaka 2024 usirudie makosa yale yale ambayo umeyapitia mwaka 2023. Anza, tafuta nguvu ya kuanza. Nguvu ya kuanza ni muhimu sana na inaanzia na wewe, sio mtu mwingine, sio sisi kama Mulap Farm. Maana kwa sisi Mulap Farm tunaweza kusema mwaka huu watu wengi wametupigia simu, wametuuliza maswali mengi na maswali mengi tumeweza kuwajibu, lakini kuanza wameshindwa kuanza. Wanachokisema bado wanajipanga. Na mtu akwambia anajipanga, ujue tayari huyo amefeli. Yaani tayari anazungumzia swala ambalo hata ameshindwa kuanza. Kwa anatafuta sababu ya kufanya kama sisi kama wafugaji tunaozalisha mbegu, kuto kuwauzia kutokana na labda changamoto moja mbili tatu ambazo wao wamezipitia. Kwa hiyo tukajifunza tukaona kwamba watu wengi wana uoga wa kuanza. Kwa hiyo jitahidini sana mwaka 2024 uoga wa kuanza uondoke, uanze taratibu, anza kidogo ukitarajia kukua mkubwa. Sawa, anza kidogo. Usipoanza utakuwa na excuses, utakuwa na sababu ambazo hazitaisha. Utasema leo sina hela ya kununua hii mbegu, sina hela ya kujenga, sina hela ya kununua kiwanja, sina hela ya kununua chakula, sina hela ya kulisha vijana, sina hela ya hichi. Kwa sababu hazitaisha, kila siku zitaongezeka kwa sababu umeamua kuzipa nafasi au kuzipa nguvu. Kwa hiyo nasema cha kwanza ambacho nataka nisisitize sana kwa wafugaji, tafuta nguvu ya kuanza. Unapoanza mwaka mpya, anza kwa matokeo mengine mapya, kwa mfumo mwingine wa kufikiri mpya, kwa mfumo mwingine wa kuwaza kiupya. Yaani anza upya kabisa. Sawa, itakusaidia sana mwaka 2024 usikupite kama 2023. Maana wengi sana mtupigia simu, tukaona changamoto kubwa ni hii. Kwa hiyo tunataka address na kuwatia moyo na kuwakumbusha muweze kuanza. Sawa, anzeni kwa nafasi au katika hali ambayo upo pale pale, anza. Hata kama ukianza kwa senyenge, ukianza kupanda kibanda kwa nyasi, weka cha msingi uweze kuanza. Sawa.
Naona mpiga picha wangu kidogo anapata changamoto, lakini subiri nimalizie video, nisiwachoshe pia watazamaji wangu. Kwa hiyo cha kwanza jamani, tuko kwenye kipindi hiki cha holiday mwezi wa Disemba 2023. Tunawashauri, tunawatia moyo, tunawapa hamasa kwa wafugaji wapya ambao wanataka kuingia katika tasnia ya ufugaji au ukulima. Anzeni kidogo kidogo. Anzeni kidogo kidogo. Anza na mnyama mmoja, anza na eka moja, anza na nusu eka, anza na 20 kwa 20 kiwanja, anza na chochote ambacho utakiweza kukianza, ili mwaka 2024 usiwe kama mwaka 2023. Sisi tusingeanza leo tusingefikia hapa. Tumeanza 2018 ndio sisi tumeanza shamba letu, tumeanza hii biashara ya kufuga. Kwa hiyo na sisi tunawashauri jamani, mwanze leo, kesho hatujui itakuwaje. Sawa, dunia inapoenda sasa hivi chakula kinakuwa ni adimu, chakula inakuwa ni kitu ambacho kinahitajika sana. Umeona kuna matukio mengi ya vita duniani yanatokea, kuna matukio mengi ya mafuriko duniani yanatokea, kuna matukio mengi ya ukame duniani yanatokea. Na suluhisho jamani ni sisi wafugaji, ni sisi wakulima. Kwa hiyo tuanze kwa pale tulipo. Tanzania tuna ardhi nyingi, tuna ardhi kubwa sana ambao chochote kile unaweza ukaenda tu ukaazima shamba au ukarent shamba, ukakodisha shamba usiponunua kama una hela kununua. Umeona, hamna sababu ya kutokuanza. Kwa hiyo nawashauri sana, anzeni mwaka huu 24 tunapoenda kuanza, tuanze kwa kufanya kitu kimoja ambacho tunataka kukifanya. Sawa, sababu zote tuzitoe, sababu hazitakuja kuisha. Hata kama ukianza utapata sababu nyingi katika safari yako. Sawa, sisi tungekuwa tumeweza kuentertain au kuchochea zile sababu tusifanye, tusingeweza kufanya. Lakini tuliweza kufika sehemu tukasema jamani, tunataka kutengeneza hela, tunataka kuwapa watu chakula, kutengeneza chakula kiwe kingi katika dunia yetu, tunataka kuleta mabadiliko katika dunia yetu. Ndio maana tukapata nguvu ya kuanza. Changamoto zipo, hazitakuja kuisha. Kwa hiyo nawatia moyo sana jamani, kwa wafugaji wote wapya na wale ambao mmeweza kusubscribe mwaka huu katika channel yetu ya YouTube, tunashukuru sana, tunasema asanteni, mmekuwa msaada sana kwetu, mmetuweza kututia moyo, mmeweza kutupa hamasa tuweze kuendelea kuimprove, kuboresha channel yetu ya YouTube, kuiboresha kila siku kwa mawazo yenu, kwa michango yenu, kwa kwenda kusubscribe, kwa kushare video zetu, kwa kulike video zetu. Tunashukuru sana sana. Sisi kama Mulap Farm tunawapenda sana familia ya YouTube ya Mulap Farm na tunawatakia mwaka mpya mwema. Happy New Year to all Mulap Farm fans, all Mulap Farm subscribers to YouTube. Happy New Year jamani, muwe mwaka wa furaha, mwaka wa amani, mwaka wa upendo na mwaka wa kutengeneza hela jamani, au sio? Tuendelee kukua pamoja katika mwaka 2024 na mengi yanakuja kwa mwaka 2024. Mwambie jamaa, ndugu, rafiki, jirani, adui, yeyote ambao anahisi anataka kujikwamua au anahitaji kujikwamua katika hii maisha ya kila siku tunayofanya, financial wise, kwenye hela, kutengeneza hela zaidi. So sisi kutoka Mulap Farm na watu wote wa Mulap Farm, kwa director wenzangu na wafanyakazi wenzangu ambao tunafanya kazi shambani, tunawatakia jamani mwaka mpya 2024, Happy New Year. Tunawapenda sana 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 na tunashukuru sana kwa kutushika moyo, mmetushika mkono sana sana 2023 kuanzia Januari mpaka sasa hivi. Tumeweza kupata subscribers wengi na wengi wameweza kuanza kufanya. Tumepata shuhuda nyingi kwa wengi ambao wameweza kufanya, wametupigia simu, tumeweza kusaidia watu wengi kwa mawazo, kwa mbegu, kwa elimu, kwa namna yote ambayo unahisi kuweza kuifanya. Kwa hiyo tunashukuru kwa sisi kuweza kujua hii tunachokifanya kwenye YouTube kumbe kinasaidia watu wengi, na tunashukuru sana jamani kuendelea kushika mkono. Muwe na wakati mzuri na enjoy jamani, tuwe safe. Asanteni sana. Bye bye.